Bismillah rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin imamul muttaqin wa sayyidul mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, haina shaka kwa sisi wote Waislamu tunaelewa tuko katika funga ya mwezi wenye baraka, mwezi wa Ramadhan. Hii ni safari ambayo ilikuwa nzuri ya kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndugu wasikilizaji wenye kutusikiliza, tuelewe kwamba safari ina hali mbili. Kuna yule ambaye mwenye kusafiri akapata manufaa na mwenye kusafiri akawa ni mshindikizaji. Na kama ilivyofunga, yawezekana mtu akafunga akapata 100% na kuna yule ambaye anayefunga akakosa 100% akapata sufuri, kwa kuwa amekuwa ni mshindikizaji ambaye ameshindikiza wale ambao walofunga. Hii ni hasara iliyokuwa kubwa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika wale ambao waliofunga wakapata faida, wakanufaika na funga walioifunga, funga ambayo iliyokuwa na baraka zilizokuwa nyingi, ambao funga hii kuanzia mwanzo wa funga ile siku ya kwanza ni siku ya rahma mpaka siku ya mwisho, na ile funga ni funga yenye maghfira kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Na vile vile hii ni itiqu minan nar, kuanzia siku ya kwanza anahesabiwa mtu katika hesabu hizo. Vile vigawanyo kwamba funga iko kadha iko kadha, si katika hadithi iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo ndugu wasikilizaji, ni vipi mtu ambaye afikie malengo haya asiwe mshindikizaji? Ni pale ambapo atakapoendana sambamba na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, kisha mafundisho ya kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ajue malengo ya funga. Mwenyezi Mungu alitulengesha sisi katika Qur'ani pale posema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tumalizie kipengele kwamba lengo ni hili kwamba la'allakum tattaqun. Kwa hiyo unataka kwamba au unapenda kuelewa kama umefunga kisawasawa, ni ile kupata uchaji wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja faradhi ya kufunga na nini, lakini malengo yake, malengo ni ule uchaji, ili uweze kupata uchaji wa kumcha Allah. Ukishakuwa mcha Mungu, kuna yale masala ambayo huwezi kuwa nayo. Kwanza, ule ucha Mungu utakupelekea kuharamisha yalokuwa haramu na kuhalalisha yale yalokuwa halali. Hii ndio lengo la ucha Mungu, au ndio lengo la funga, ili uweze kuwa mcha Mungu, yaani ujisalimishe, ujihifadhi na mambo yalokuwa na shubha, yalokuwa mabaya, mambo ya shiriki, mambo ya bid'a, mambo ya kadha. Kwa hiyo upate lile lengo lioharamisha haramu ili halali iweze kuwa kwako ndio kitu kilichokuwa kizuri. Tujitahidi sana tusiwe washindikizaji. Na vipi tutajielewa kwamba sisi sio wenye kushindikiza wenzetu? Kwanza moja ni pale ambapo tutakapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua, maombi yakajibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo ulikuwa unayakusudia, yale ambayo ulikuwa unatarajia, yale ambayo ulikuwa unayapenda, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala na Allah aweze kukujibu. Hadithi ya kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametueleza wazi kwamba yule ambaye alofunga maombi yake hayaruki patupu. Yule ambaye alofunga funga ya kisawasawa, sio mshindikizaji, maombi yake hayarudi mahala, hayarudi bure, yanakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, mfungaji Ili aweze kuona kwamba si mshindikizaji au aweze kujielewa si mshindikizaji, hakukosa faida za funga, ni pale ambapo atakapokuwa anawafanyia wazazi wake mambo yaliyokuwa mazuri, anawafanyia ihsani, anawafanyia wema. Yani kila mahala mzazi ataka sukari, jitahidi sana umpe sukari. Mara nyingi tumekuwa kiathiriwa na wake zetu kuliko baba na mama. Hata nguo ya Idi yawezekana mama asipate, mke akapata 2, 3, 4, 5, kitu ambacho si kizuri. Ili funga uweze kuonekana wewe si mwenye kushindikiza, lazima ufanye ihsani kuwafanyia wazazi wawili. Kitu cha tatu cha mwisho, kuisoma Qur'an kwa wakati wote kama alivyofundisha, kwa sababu mwenye sasa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinati min alhuda. Kwa hiyo huu mwezi wa Qur'an imeshuka, huu mwezi wa Ramadhan imeshuka ndani yake Qur'an. Na wewe Muislam, kuonyesha kwamba unataka usiwe katika washindikizaji, ni kuisoma Qur'ani kama alivyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika miezi mingine herufi moja unayoisoma unapata mema 10. Katika miezi mingine isiyokuwa ya Ramadhani. Je, angalia katika mwezi wa Ramadhani ambayo innal a'mala fihi mudha'afa, matendo katika mwezi wa Ramadhani yanalipwa maradufu. Je, herufi moja utapata ngapi? Weka hesabu, weke kalamu na daftari, ujumuishe mwenyewe. Haya ni machache nilipenda niongee nawe mfungaji, ili usiruke patupu, usije ukatoka kapo kwa mshindikizaji. Lazima uende sambamba na mafundisho ya Allah na mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Haya ni malengo ya yule ambaye alofunga, si mshindikizaji ambaye aloshindikiza. Wabillahi at-tawfiq.